Tulikuwa tunapewa hadithi na wazee wetu. Hadithi baada ya pale tunaambiwa kuna hekima gani katika ile hadithi. Sasa sisi sasa hivi watoto wetu hadithi zetu ni katika mitandao au katika runinga. Ukiangalia Uba, ukiangalia Jua Kali, sijui Sinia. Sasa na zile za kule Uturuki zile zinaitwaje zile? Asman. Kwa hivyo mila za watemi wetu wakina Chifu Milambo, Fundikira, Isike Mwana Kiyungi, watoto wanakuwa hawajui tena ujasiri wa Watanzania. Wakina Majimaji kule Mkwawa, Kinjikitile, watoto sasa hivi wanajua tu hadithi hizo wanazoziona. Wanajua mambo yanayoimbwa kwenye nyimbo za kina Harmonize, wakina Diamond, kina Zuchu. Tuwaeleza waimbe hapa Sukari, wataimba wote mpaka utashangaa. Uongo kweli? Wakiambiwa waimbe nyumba ndogo ya Zuchu wataimba mpaka utashangaa. Uongo kweli? Sasa lakini wakiambiwa warudi tu kwa historia ya nchi yao, hata ya nyuma tu, wakiambiwa waziri mkuu aliyopita ukimwachia Kassim Majaliwa hawajui tena. Umeona? Kwa hivyo ni vizuri tukaendelea wazazi kuwapa kusimulizi watoto wetu wajue mila zao na desturi ambazo ni nzuri. Bado tuna mila na desturi nzuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais alituambia tusiwapuuze machifu wetu, wazee wetu, watemi, machifu wana makubwa sana ya kutusaidia katika kujua mila zetu na desturi. Kwa nini Wanyamwezi mna mapokezi ya upendo? Ukienda kule utakarimiwa vizuri, uongo kweli? Unachinjiwa na kuku, Haya yote ni mambo ambayo tunajifunza, na wewe unakuwa mkubwa unaendelea kufanya mambo mazuri kama hayo. Lakini vile vile mapenzi kwa nchi yetu. Hawa watu waliwakataa wakoloni wakati wa kudai uhuru, machifu walisaidia sana. Mwalimu Nyerere alipokuwa anafanya mikutano, Waswezi walikuwa wanacheza ngoma pale kuwafanya wakoloni wasijue kuna mkutano wa siasa unaendelea huko ndani. Lakini ni michango mojawapo ya kuweza kuhakikisha nchi yetu inapata uhuru.